Jamani, kila siku waga nasemaje hiki kitu kwamba kutokana na ukaribu ambao kwa sasa hivi upo kati ya Diamond pamoja na Zari, inawezekana kabisa kwamba wawili hawa kwa hapo baadaye wakaja wakarudiana. Unajua ukaribu kwa sasa hivi umezidi, eh? Yaani umekuwa ni ukaribu ambao upo tena ni mkubwa sana. Yaani ukaribu ambao watu wengi hatukutarajia kama ukaribu huu utakuja kuwepo tena kati ya Zari pamoja na Diamond. Unajua nilikuwa kwenye asilimia 0, nikatoka kule nikaja kwenye asilimia 10, nikatoka kule nikaja kwenye asilimia 20, nikatoka pale nikaja kwenye asilimia 30, asilimia 40, 50. Na sasa hivi naweza nikasema kabisa kwamba ukaribu ambao upo kwa sasa hivi kati ya Diamond pamoja na Zari, mimi binafsi natoa asilimia 60 kwamba kwa hapo baadaye watakuja warudiane. Na kila siku asilimia zangu zinazidi kupanda. Ukaribu umekuwa ni mkubwa sana jamani. Kila siku nakuletea taarifa tofauti tofauti, habari mbalimbali kwamba leo bwana Mama Dangote kaongea na Tiffah, leo Mama Dangote kaongea na Zari, Mama Dangote leo kafanya hiki kwa Zari, Mama Dangote kafanya hiki na kile, kitu ambacho watu wengi walikitarajia toka zamani lakini hakikuwepo, lakini kwa sasa hivi kinafanyika tu tena nomo kabisa. Na kila siku pia na kusogezea habari mbalimbali ambazo huyu hapa Diamond waga anazifanya. Alizungumza hata kwenye interview ambayo aliweza kufanya pale Wasafi na kusema kwamba kwa sasa hivi kati yake pamoja na Zari wako poa kabisa. Hamna mtu yoyote ambaye anamlaumu mwenzake, pesa za matumizi anatuma, kitu ambacho alikuwa amekatisha kwa muda mrefu. Na Zarina Hassan Zaza Boss Lady alikuwa analalamika kila siku kwamba mpenzi au ex wake, mpenzi wake wa zamani au mzazi mwenzake hatumi pesa za matumizi kwa watoto. Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Diamond anatuma kabisa. Sasa kuna kitu ambacho leo Diamond pia akaweza kukifanya na hiki hapa hivi kimenithibitishia kwamba inawezekana kwa hapo baadaye wawili hawa wakarudiana tena hata bila kuulizana kwamba imekuwaje, imekuwa vipi. Yaani kila siku mimi nasema wawili hawa watakaa tu waje warudiane. Yaani hiki ni kitu ambacho hakipingiki. Sasa tunajua akaunti ya Tiffah inaendeshwa na Zari, au sio? Akaunti ya Tiffah pamoja na akaunti ya Nillan ya Instagram zote zinaendeshwa na Zari. Sasa kichochote ambacho kinapostiwa kule akiposti Tiffah au akiposti Nillan, bali anakiposti Zari mwenyewe kwa sababu wale watoto bado ni wadogo sana. Sasa leo ameweza kuposti video hii hapa kama ambavyo unaiona. Hebu tuitazame kwanza, alafu tumsikilize Tiffah akizungumza maneno fulani hivi ambayo nitakuja nikutafasirie na Diamond kitu ambacho kakifanya kimeweza kushangaza sana watu. Hebu tusikilize kwanza Tiffah.
Okay. So I'm going to leave the sweets here and chocolates, okay?
Guys, this is our plastic sweets here. Yeah.
Nobody touches anything until mommy comes back.
Yeah. Yeah. I want to eat this one.
Don't touch Don't touch anything.
Mommy's really experienced. She does lots of things in the She does everything in the world. She doesn't do. She doopy doopy doop. This is our chocolate. This is our sweets. Making them payment. Let's do it. Yes, so my name is Tiffah. My name is Baba. This is my princess with my rabbit. This is my Gucci man.
Oh, so you guys didn't eat. Nice. I love you. Now you can eat.
Okay. Thank you. I want this one.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza Tiffah, kwa wale wenzangu na mimi ambao kidogo English inatupiga chenga, kwa kifupi kasema kwamba mama yetu ana experience, yani ana uzoefu wa kulea watoto wasumbufu na ametulea sisi, lakini vile vile ana uwezo wa kufanya vitu vingi duniani, au sio? Kwa Tiffah Design kama anafurahia hivi kwamba mamao bwana pale alipo anafanya vitu vingi duniani, lakini vile vile ana experience ya kwamba kuweza kuwalea wao hata kama ni wasumbufu kiasi hicho, au sio? Kama ambavyo unaona hapo hivi, Zarina Hassani amewapatia chakula alafu akamwambia kwamba mtu yoyote asiguse kitu chochote mpaka nitakaporudi. Na kweli watoto wale hawakugusa chochote, ndo akaanza pale Tiffah kujitambulisha tambulisha sijui na nini, I am Tiffah sijui nini. Alafu mamao ndo akarudi akamwambia hongereni sana kwa sababu mmesikiliza kitu ambacho nimwambia, au sio? Sasa baada ya pale Diamond Platnumz akaichukua ile video, maana yake ni kwamba ameenda kwenye ukurasa wa Tiffah na akaichukua ile video. Unaweza kuona kabisa kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mawasiliano, yani Tiffah, yani Zari alikuwa amemunifollow huyu Diamond kwenye ukurasa wa Tiffah, vile vile kwenye ukurasa wa Nillan. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba mtu pekee, mwanamke pekee ambaye alikuwa na Diamond alafu akazaa naye mtoto Na hata walipoachana hakuweza kumunfollow mzazi mwenzake, ni Hamisa Mobetto peke yake. Lakini action ya Tanasha, action ya Zari zote ni moja. Unaona kabisa kwamba wote wanamunfollow babao baada tu ya kuwa wameachana, au sio? Lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba kuna mawasiliano kati ya Tiffah pamoja na Diamond, kuna mawasiliano kati ya Nillan pamoja na Diamond huko kwenye kurasa zao za Instagram. So baada ya ile video kuwa Zari ameiposti kwenye ukurasa wa Tiffah, Diamond akaenda pale alafu akaichukua na kuja kuiposti yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba tayari kuna ukaribu ambao umeshajengeka kati ya Zari pamoja na Diamond, kwa sababu pale zamani hiki kitu kilikuwa kipo. Uongo kweli? Hiki kitu kilikuwa kipo. Uwezo kumkuta Diamond kaenda kule kachukua video yoyote au kachukua picha yoyote kwenye ukurasa wa Tiffah alafu akaja akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Labda Mama Dangote ndo alikuwa anafanya hivyo vitu. Yeye anaenda kula anachukua alafu anakuja anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mama Dangote manake bibi watoto. Lakini baba alikuwa afanye hicho kitu. Na hata kwenye birthday ya Nillan watu wengi walianza kujiuliza kwamba je, Diamond ataposti au hataposti? Lakini kwa baadaye alikuja akaposti, au sio? Aliposti kabisa kwenye Insta story yake na watu wengi wakaanza kushangaa why ameposti kwenye Insta story? Kwa nini asiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram? Why ameposti kwenye Insta story? Lakini haikuwa issue sana kwa sababu kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati ya Tiffah, no, kati ya Zari pamoja na mwanaume ambaye alikuwa naye zamani au mzazi mwenzake. So Diamond baada ya kuichukua hiyo video na kuja kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika maneno haya kwamba my royal pumpkin, my royal pumpkin. Akaweka vimoja fulani vya love, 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 alafu akamtagi pale Princess Tiffah and Prince Nillan. Princess Tiffah and Prince Nillan. Maana yake ni kwamba haya ndo maboga yangu pendwa, maboga yangu pendwa. Unaona kabisa kwamba hao ndo watoto wake ambao anawapenda sana. Naona hapa Esma Platnumz ndo mtu wa kwanza ambaye alikuja kucomment na kuandika kwamba kizungu kama cha anti yao Esma. Unajua Esma kidogo naye ana historia fulani hivi kwenye mahusiano ambayo yalikuwepo kati yake pamoja na Zari. Zamani Esma ambaye ni dada yake Diamond, Zari hakumblock wala kumunfollow kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah wala kwenye ukurasa wa Instagram wa Nillan kwa sababu yeye ni anti shangazi. So baadaye ilikuja ikatokea issue moja hivi ambapo Tiffah aliweza kuposti kitu fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu huyu shangazi mtu akaenda pale kuweka vimoji fulani vya love. Sasa sijui siku hiyo Zari alikuwa ameamka vibaya, naona alikuwa ameamka na hasira, sijui alikuwa ameamka na nini, sijui alikuwa amemuota, sijui alikuwa amefanyaje, I don't know. Lakini kwa baadaye tukaja tukaona kwamba Zari amechukua action ambayo kila mmoja alibaki anashangaa kwa sababu alimpiga block akamunfollow. Watu wakaanza kujiuliza, ina maana shangazi kafanya nini, kakosea nini yani? Kwenda tu kuandika pale vimoji fulani vya love ndo Zarina Hassan akamuondoa. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa sawa kati ya familia ya Diamond pamoja na familia ya Zari. Inawezekana labda huyu Zari alimwacha kwa bahati mbaya, lakini siku hiyo akamuona, oh, kumbe huyu bado yupo kwenye akaunti zangu za Instagram, kwa akawa amemuondoa. Lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni hicho. Diamond anazidi kusogeza ukaribu ambao ulipotea kwa muda mrefu kati yake pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Zarina Hassan Zari Boss Lady. Jamani, yeyote ambaye anabisha kwamba Zari pamoja na Diamond hawatakaa waje warudiane, dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye unaniunga mkono kwamba Zari watarudiana na Diamond, basi dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Hala.